Yeah.
Kochi ambaye amefika Rachid Taoussi, ana muda mrefu alikuwa hayupo kwenye benchi, lakini Azam mmeenda kumsajili kwa matumaini makubwa. Naomba ulizungumzie ili uligusie kidogo na uweze kuzungumza na mashabiki wa Azam.
Ni ngumu kwenda peponi bila kufa. Unataka kwenda peponi, utaratibu ni kwamba lazima ufe alafu ndo uende peponi. Lakini pia baiskeli ambayo umeiendesha ukiwa mdogo ya tairi mbili, unaijua baiskeli, ukanyonga baiskeli, ukaacha, ukaja kuendesha tena na miaka 15, utakuwa umesahau kuendesha baiskeli. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliamua tu kuwa zake kwenye mapumziko baada ya heka heka mbalimbali za ligi tofauti tofauti ambazo amekuwapo na Azam, facilities project, mpira wa Tanzania kwa ujumla, ligi overall ni miongoni mwa vitu vichache ambavyo vimempa hamasa na hamu ya kwamba arejee kwenye kufundisha mpira, arudi afundishe, na by then alikuwa ni mshauri pia wa technical benches za timu mbalimbali, Morocco, Algeria, Tunisia, ni watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi kwa ukaribu. Kwa hiyo sisi kwetu tumeona potential kwake, haijalishi kwamba amekaa kwa muda gani nje, na nafikiri impact ya kwanza mmeiona kwenye mchezo dhidi ya Pamba. Tunasubiria kuona kama amekaa siku tatu tu alafu man of the match wa timu pinzani kawa kipa. Nawaza tukishakuwa na muda naye mrefu afu tukazoeana vizuri hapa, sijui kama unanielewa hapo. Pigaje hapo?
Bwana, kocha huyu amewahi kuchukua ubingwa mkubwa kweli kweli, CAF Confederation, amewahi kuchukua Throne Cup, amewahi kuchukua CAF Super Cup. Pengine mnatarajia siku moja hayo makombe ayatwae akiwa na kikosi cha Azam?
Nafikiri the main objective kwanza kwake ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu tishio. Ukiwa na timu tishio itadeliver kile ambacho mnakitegemea kwenye makabati yenu. This time around it's silly kusema, lakini taji pekee ambalo tunalo ni la mchezo mmoja, ushindi ni goli 1-0, tena dhidi ya Rayon Sports. Lakini tunahitaji makombe ambayo ukiwaambia mtu kwamba hili ni kombe letu, anasema mlipiga watu mkachukua ligi kuu, mlipiga watu mkachukua ASFC, mlipiga watu mkachukua kila aina ya kombe ambalo lilikuja hapo mbele, na wapinzani iwe ni timu ambazo zinatajwa kuwa kubwa, timu za daraja la kati au la chini, wawe wanaogopa kukutana na nyinyi. Ndio main objective ambayo tuko nayo. Of course profile kocha inambeba, profile yake ni kocha mzuri, ni mtu ambaye yuko determined kushinda, ana teamwork nzuri pamoja na wenzie. Ni kocha ambaye hata mimi tukikaa hivi pembeni nikamuuliza, hivi kocha leo ilikuwaje? Anakwambia, unajua leo bwana nilifanya nikafanya nikafanya ikawa. Ni hasa ukikutana na mtu ambaye anaweza kumsikiliza mtu wa rika lolote, akawasikiliza wasaidizi wake, anafanya kazi kwa kushirikiana na watu wengine wote, anawashauri saa nyingine wachezaji, anataka kusikia kutoka kwao. Maana yake timu inahitaji kuwa hivyo. Kwa hiyo timu ambayo iko hivyo, hiyo ni complete package na itawapa kile ambacho mnakitaka. Kaka, tuko vizuri mpaka tunaogopa.
Lakini pale kocha ambapo anapofanya ndivyo sivyo, viongozi huwa mnakasirika na kuchukua maamuzi magumu. Pengine na huyu kocha licha profile yake kubwa, maamuzi magumu yanaweza kumkuta endapo timu isipofikia malengo ambayo mmemkabidhi.
Rumor has it kwamba coaches are hired to be fired. Na of course unapoingiza kocha kwenye timu unategemea kwamba kuna malengo fulani ayafikie, kuna kitu fulani akupe kama mwalimu, kwa sababu hiyo ni taaluma yake, amebobea. Kwenye kukamilisha hilo mwalimu anakwambia nataka mchezaji fulani na mchezaji fulani na mchezaji fulani awe hivi, au kama fundi ujenzi anakwambia hapa lete simenti, kokoto, mchanga, tuanze kujenga, alafu unamletea hivyo vitu unakuta kaviloweka maji vyote kaeka chini. Obvious utakasirika, utabadilisha fundi. Ndio kitu ambacho sisi wengi kwenye timu nyingi duniani zinafanya hivyo. Kocha ambaye sio anayekupa kile kitu positive unachokitaka, normally inakuwa hapo unabadilisha upepo, unaangalia kambi upande mwingine umekaa vipi. Lakini kwa sisi kwa sasa sio jambo ambalo tunalizungumzia wala tunataka kulizungumzia. Nyakati ngumu kwenye mpira wa miguu zipo, lakini kwetu sisi kwa kocha ambaye tuko naye na ukizingatia kwamba hatuna makando kando, Mungu atatusaidia kaka. Sisi Mungu atatusaidia, Mungu yuko na sisi. Watu watapigwa hapa. Hapa watu watapigwa hapa. Hapa Chamazi? Hapa Jahannam hapa.
Na
TV3, TV3, game on.